Fresh, nipo vizuri kabisa.
Kwa vizuri. Umeona kisasi bwana.
Kisasi cha nini? Yaani hichi ni kisasi cha Yanga Afrika au kisasi cha wenyewe kwa Jwaneng? Maana kuna baadhi ya watu nimewasikia wanasema Jwaneng ameshapigwa magoli aliyowafunga Yanga Simba. Deni letu la pale pale la kuwafunga magoli 5 liko pale pale. Hata wangemfunga Mamelodi Sundowns, wangemfunga National Al, wangeifunga Real Madrid, ila Yanga tumeshawafunga 5. Kuwafunga watu wengine haiwi sababu. Mbaazi kosa maua usingizia jua. Waje kwanza April, kama wana hiyo nguvu ya kulipa kisasi walipe, ila sio kwa hao watoto Jwaneng. Jwaneng ni timu ya kawaida sana. Jwaneng ni timu ya kawaida sana. Ukichukua Sierra Belouizdad ukachukua na Jwaneng, utakuja kugundua Jwaneng ni timu ya mbali kabisa, ni timu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo nadhani Simba kwa quality yao wamedeserve kushinda magoli 6 kwenye hii timu ya Jwaneng. Lakini timu kama Sierra Belouizdad, timu kama Young Africans, timu kama Al Ahly, timu kama Mamelodi Sundowns, sidhani kama anaweza akapigwa kipigo kama alichopigwa Jwaneng. Za kocha wao jana kwenye press conference zimewaingia kwenye miili ya wachezaji wa Simba na akili. Wachezaji wame turn up kuanzia wanaingia tu kwenye picha, wanakuonyesha kwamba kuna kitu wanakitaka. Na jana nilisema zile zilikuwa sio kauli za kifootball kabisa. Yaani kocha huwezi ukaenda kwenye press kwenye mechi kubwa, mechi ambayo unahitaji alama 3 uweze kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final CAF Champions League, unakuja unasema ninavyoiangalia Simba karibu nusu ya timu yao haitakuwa sehemu ya timu yao msimu unaokuja.
Sema kocha.
Unaulizwa kwa nini, unasema kwa sababu wachezaji wengi ni wazee. Njoo kwenye press tuambie hali ya kikosi chako, hali ya wachezaji wako kuelekea mchezo unaokuja ambao unacheza ugenini. Kwa nadhani kauli zake hazikuwa nzuri na zimesababisha azibiwe magoli 6 na pengine angeweza kuwa 6, 7, 8 mpaka 9 kwa sababu Chama amekosa mangapi? Imekula Besela karibu shuti mawili. Kuna mtu kama Ngoma, kuna kichwa cha kwanza alikipiga kipa akatokea. Mohamed Hussein, kuna mmoja alikuwa ameikevu, ilikuwa inaenda kama sio goalkeeper kujituma, kuruka kwenda kuupunch mpira ukatoka nje ukawa kona. Kwa nadhani zile kauli za kocha wao zimewaathiri wachezaji. Nadhani kocha amewaingiza wachezaji wake kwenye mfumo. Nilijua tu kabisa kauli zile wachezaji wa Simba wakifikishiwa itakuwa ni kiama. Kwa hiyo nilikuwa nakuja naangalia je, wata against vipi. Kwa hiyo nadhani kocha amewaingiza wachezaji wake kwenye mtego ambao ilikuwa ni ngumu kukwepeka. Na katika football ukifungwa goli dakika za mapema, dakika 15 za mwanzo, mtu anayejua mpira, kocha anayejielewa, haiwezi akaruhusu timu yake ika concede goal, kwa sababu wanakutoa mchezoni, plans zote zinapotea. Kwa nadhani kuruhusu la kwanza na la pili ndani ya zile dakika ilikuwa tu lazima wangekufa 6 mpaka 7 mpaka 8. Kwa nadhani janishtua, washashinda dhidi ya Horoya magoli 7, washashinda 6 juzi dhidi ya watoto wa TRA wale wa Kilimanjaro.
Kwa hiyo haija
Kwa hiyo nadhani goli 6 zilikuwa ni lazima kutokana kwanza na kauli za kocha wao, mchezaji mmoja mmoja, ubora wao kuanzia langoni mpaka kwenye forward. Ukikompea Simba na Jwaneng ni mbali. Historia tu ya Simba na Jwaneng ndio kwanza anaitafuta hatua ya makundi, sasa hizi amecheza kwa mara ya pili. Kwa nadhani Simba ilikuwa ni heavyweight, Jwaneng alikuwa ni underdog.
Kama ulivyosikia mchezo ulivyomalizika tu bwana, watu wakatoka, msimkompee Chama na Pacome, msimfananishe Chama na vitu vingine. Wewe ni shabiki wa Yanga, Pacome ni mchezaji wa timu yako, Chama ni mchezaji wa Simba. Kwenye kauli hii unazungumzia
Hii discussion ndo miongoni mwa discussion ambazo tulikuwa tunazihitaji. Na naweza nikasema hizi discussion Pacome amewin. Kwa sababu gani? Mechi za Yanga zilikuwa zikiisha, Pacome akifanya ubora mkubwa, anaanza kusema Pacome ni bora kuliko Chama. Lakini Chama alikuwa akifanya ubora haimwi. Lakini sasa hizi mashabiki wa Simba anapofanya kitu Chama, akili zao zinakuja zinachuni Pacome. Kwa hiyo nadhani Pacome ataendelea kuimbwa asipofanya vizuri, akifanya vizuri. Kwa sababu gani? Mashabiki wa Simba washamweka kwenye kichwa chao kwamba ni mtu ambaye anakompewa na Chama. Kwa hiyo nadhani kila mechi ambayo atakuwa anafanya Chama vizuri, watakuja na neno Pacome. Kwa hiyo kibiashara Pacome anaendelea kukua na jina lake lafahamika. Lakini kuja kwenye football kawaida, kwenye real sense, Chama na muda mrefu sana Tanzania. Chama amekaa na Simba muda mrefu sana. Tofauti na Pacome ndo kwanza mchanga kwenye ligi kuu ya Tanzania, timu ya Yanga pengine hata mechi 20 hajafikisha. Kwa nadhani tuendelee kumpa muda, tutakuja kujua nani ni bora. Kwanza kukompea mmoja mmoja, kuangalia ubora, kila mtu lazima atakuwa na chaguo lake. Lakini namba siku zote don't lies. Ukichukua namba za msimu huu katika hatua ya group stage mpaka tulipofikia hapa CAF Champions League, utajua who is Pacome, who is Clatous Chota Chama. Mechi moja hizi kamfanya mchezaji akawa mahiri kiasi hicho. You never know. Kwa mfano Young Africans tulivyocheza na timu gani ile tumecheza nao tukawafunga 5 Housing. Mchezaji akiperform dhidi ya Housing akafunga magoli 4, 5, 6, hawezi ukamtem kwamba direct ni mchezaji bora. Kwa nadhani tusubiri mechi ziendelee kuisha, ligi ndio hii hapa, lakini mara ya mwisho Clatous Chota Chama na Pacome kukutana uwanjani, kumbukumbu wanazompiga picha, anajua nani alikuwa bora, nani hakuwa bora. Chama alikuwa substitute dakika za mwanzoni kabisa kipindi cha pili. Kwa nadhani kila mtu abaki na ubora wake kwa mchezaji wake, lakini to me naamini Pacome na vitu vingi sana amemzidi Chama. Ukiacha ubora wa Chama kuwa kwenye
kwa msimu mmoja tu.
Kwa nilivyowaona Chama sinishamuona muda mrefu, Pacome ndo nimemuona hivi kuanzia amesajiliwa kwenye kikosi changu.
Wewe unaondoka?
Mimi naondoka na Pacome kwa sababu gani? Pacome ana speed.
Hiyo ni nje sasa ya kwamba wewe ni shabiki wa Yanga.
Yaani naongea kama mchambuzi, naondoka na Pacome kwa sababu gani? Kuna kitu kwenye football kinaitwa ball position na ball territory. Chama akiwa na mpira anaweza akaijua timu yake ina flow vipi, lakini ball territory, je, wewe una mpira, wewe kama wewe utafanya nini? Kwa nadhani Chama ni bora kwenye box akiwa anaenda kushambulia, lakini Pacome kamzidi kuanzia kwenye pressing, kwenye nguvu, kwenye kila kitu na hata jitihada. Pacome anajituma sana kiwanjani kuliko Chama. Kwa kukaa na Pacome na Pacome atavokuwa na muda mrefu hapa Tanzania, tutajua nani ni bora. Na mwisho wa siku msimu ukiisha, tutasema namba za Pacome hizi hapa, namba za Chama hizi hapa. Ligi ya mabingwa tukitapokwamia, Simba akikwamia sehemu fulani, Yanga akikwamia sehemu fulani, tutajua nani ni bora. Lakini mwisho wa siku lazima uwape pongezi Simba, wametoa kimasomaso. Tanzania inakuwa ni nchi ya kwanza na ya pekee yake kupeleka timu mbili. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunajivunia kwa sababu katika vilabu viwili kwenye mashindano ambavyo vinacheza vinatoka Tanzania, ambao taifa lingine lolote upati kuanzia Morocco, South Africa kwa msimu huu.
Msimu huu.
Kwa hiyo nadhani tunahitaji pongezi kama mpira tumejipapatua, na ndio football development tunayoiongelea hii. Simba wamefanya kwa nafasi yao, Yanga tumefanya kwa nafasi yetu. Inshallah tuangalie katika hatua ya quarter final kitatokea nini. Kwa hapa story za makundi Simba na Yanga tushazimaliza, akili inawaza kwenye draw na kwenye kucheza hizo mechi za robo finali. Shukran sana.